Awali ya yote nimshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kutujalia afya njema, lakini pia kutukutanisha hapa. Nichukue nafasi hii pia kuwapongeza sana tena sana wananchi wa kijiji hiki wa kata hii ya Mlowo kwa juhudi mlizozifanya za kuinua haya maboma. Hongereni sana. Sisi kama serikali tunatambua sana juhudi zenu. Tunatambua juhudi zenu na hatutaziacha hivi. Hapa tuna wanafunzi wengi sana, 1300 na ngapi? Na kwa kawaida shule kama shule inatakiwa iwe na wanafunzi wangapi? Ndio 600. Kwa hiyo hapa tuna shule ngapi? Nilikuwa naangalia hayo majengo wakati hapa kabla tujaanza, nilikuwa naangalia majengo, naona kuna maboma 8 hapa. Lakini kaangalia kule kuna misingi ya majengo kama 4 tena kama sikosei. Si ndio eh? Nikawa nasema hapa kuna plani, inabidi walimu wazazi mnisaidie mnijengee na ofisi hapa katikati ya walimu na ofisi ya mkuu wa shule kule. Hii shule ni kubwa mno. Mkitukamilishia hayo na sisi na mimi kama mkurugenzi nikaja nikaongeza nguvu ili tuwezeke haya maboma yote, kwa sababu sitakubali nguvu zenu zipotee. Tutaezeka haya maboma yote. Tukiyaezeka hii shule kwa mwalimu mkuu mmoja haitoshelezi, inabidi tupate wakuu wa shule wawili, tuitenganishe ili kuweza kuisimamia vizuri. Tunaelewana ndugu zanguni? Kwa hiyo huko mbele mimi ninavyoiona hii shule haiwezekani ikawa na wanafunzi 1400 na ngapi sijui, na huko mbele tutaongezeka zaidi. Naona chekechea wengine wale kule tena, nilikuwa nawaangalia wanangu wako kule pembeni wanacheza. Kwa hiyo mimi niwaombe sana tena sana, tuongeze juhudi ya kunyanyua maboma pale. Tunapoanza mwezi wa kwanza mwakani tuwe tuna shule angalau 2 hapa, kama mtaongeza juhudi nyinyi, ili na mimi niweze kuongezea nguvu za halmashauri hapa. Tumeelewana wazazi wenzangu? Tumeelewana jamani? Niseme kwamba bati hizi tunazowakabidhi ni kwa juhudi za Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Tumshukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ameongea na wadau wetu huko, wameweza kuchangia bati, na sisi katika kuchangia mkuu wa mkoa ameiona na yeye bondeni, na sisi tukaunga mkono na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya hapa, tukasema kwa maboma yaliyopo pale kweli yanastahili, tuendelee kupunguza taratibu. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwa juhudi zake, kwa namna anavyoongea na wadau mbalimbali katika kuweza kuchangia maendeleo ya elimu. Ndugu zangu wazazi, viongozi wa kata hii, viongozi wa kijiji hiki, halmashauri tupo tayari kuchangia nguvu za wananchi, na hasa nikizingatia mlundikano wa wanafunzi katika shule hii. Lakini nguvu za halmashauri zitategemeana sana na juhudi zenu nyinyi. Juhudi hizi mlizozifanya hapa naomba zisiishie hapa. Kwa hiyo kabla sijamkaribisha Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, nipate kwa idhini yako neno kutoka kwa Mheshimiwa Diwani na mwenyekiti.
Katika shule yetu ya Bondeni. Mkurugenzi, ni kweli tulikuwa tunaendelea na ujenzi tukasimama kwa muda mfupi kulingana kwamba tulikosa vyanzo kama wananchi walivyochangia sana, tukawa tumewavuta kwa muda mrefu sana. Kwa kweli ikafika muda ilikuwa ni muda mgumu, wengine walikuwa wako mashambani wanafanya shughuli zao. Lakini hatukuishia hapo tu. Juzi tulikuwa tunapasua mbao kwa ajili ya kuweka kupigia linta. Changamoto yapo aliyobaki ni nondo. Lakini mbao tumeshaziandaa ziko tayari. Changamoto ni nondo tu. Labda pengine mngetusaidia hilo la nondo, hata kesho mngekuta tumeshamaliza kupiga linta.
Hizo nondo nyinyi mmefanya juhudi kiasi gani? Mtuambie kwamba mmepungukiwa ngapi? Juhudi zenu
Ambao tumezifanya tumepata nondo 10 tu kwa wadau.
Sasa mngeniambia boma moja hili tumeshapata, mkurugenzi nimekwama boma lile pale. Mimi sasa hivi ningetoa tamko hapa.
Basi tusaidie hata jengo moja ili lingine tutajitahidi tutamalizia.
Pigeni sasa, mkimaliza huko ndio mnakuja kuzungumza. Mimi si nani mpaka mpige kwanza hapo, lakini nisikie na kuhusiana na msingi huu.
Nashukuru sana.
Wanafunzi ni wengi sana hapa. Niambie tumeshakamilisha na mimi nakamilisha za boma moja.
Asante Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya na Mkurugenzi. Mimi kwanza nichukue nafasi hii niwapongeze wananchi wa Mlowo. Nawapongeza wananchi wa Mlowo kwa maana ya michango yao wanavyojitoa. Kwanza kama mwenyekiti alivyozungumza, tuna ujenzi huu hapa na tuna ujenzi Mlowo Sekondari, tuna ujenzi Nalieria. Kote tumeshaanza ujenzi. Wananchi ni hawa ambao wanaendelea kutusupport. Lakini mimi niseme mpaka hatua tuliyofikia hii hapa, na mwenyekiti tulikuwa tumeshaanza msingi, Kwa maelezo ya mwenyekiti, kama wao wameshapata mbao kupitia kitongoji, kuna mifuko tunategemea kupata kutoka kwenye mfuko wa jimbo. Tulitegemea jana kuletewa mifuko 100, lakini akasema amekosa usafiri. Nina imani leo hii mifuko inaweza kaingia mifuko 100. Ninaamini mifuko 100 itatusaidia sana. Kwa hiyo kujumlisha na nguvu ya wananchi, tukipata na hiyo mifuko 100 na hizi nondo walizonazo na mkurugenzi ukitusapoti hapo kituongezea, hebu nina uhakika kwamba tuamini kwamba Mlowo hatuna shaka kazi itafanyika. Tukitoka huku tunahamia kwenye hili jengo, tutaendelea kusukuma sehemu zote. Ninalifahamu.
Fikia. Na nakumbuka wakati tulikuja hapa na mkuu wa mkoa kuja kuzindua mradi wa maji hapa ambao ulikuwa umechangiwa na mheshimiwa mbunge wa jimbo hili kwa ajili ya kusaidia huduma ya maji katika shule hii. Mkuu wa mkoa alitoa ahadi ya kuleta mabati. Kwa hiyo leo nimekuja hapa, msije mkasema mkuu wa wilaya ndo kaleta mabati haya. Haya mabati yameletwa ni ahadi ya mkuu wa mkoa aliyotoa alipokuja kwenye uzinduzi wa mradi wa maji hapa. Kwa hiyo ametimiza ahadi yake, tunamshukuru na naomba kwa niaba yenu na mimi nimshukuru Mheshimiwa mkuu wa mkoa kwa kutimiza ahadi yake na kwa kuona umuhimu wa kutusaidia, kwa sababu sisi Mbozi tuna changamoto kubwa ya idadi kubwa ya wanafunzi na ndio maana shule zetu zinafurika. Hebu unaambiwa hii shule ina watoto 1300 na kitu, karibu 1400. Madarasa yako 10, 11. Kwa hiyo ni karibu watoto na kaa 100 na kitu kwenye darasa moja. Kwa hiyo pamoja na juhudi zenu na sisi kama serikali ndio unaona juhudi hizi, Mheshimiwa mkuu wa mkoa tayari amesha timiza ahadi yake, na mkurugenzi amenifilisi. Nilikuwa na mimi nataka niongelee kuhusu, nilitarajia kwamba leo nitakuta tuko kwenye mtambaa panya tunasubiri tu kupaua. Sasa kwa sababu mmeahidi, naomba nisiseme sana, na mkurugenzi naye ametoa ahadi yake, naamini tutakamilisha haya madarasa 8 kwa maana ya kupiga rinta na kuhakikisha mtambaa panya ili tuweze kupaua. Bila kufanya hivyo hizi bati zitakaa tu bila kufanya kazi yoyote. Na sisi tunataka tuanze kupunguza msongamano wa watoto kwenye madarasa. Sasa na mimi nachotarajia kama mtakuwa mmefika mtambaa panya kwa wingi wa watoto ambao wako hapa, na mimi nitaleta bati kuunga mkono juhudi za mkuu wa mkoa, lakini na mkurugenzi umetuahidi nondo, lakini sijasikia mabati. Hebu ungetoa na tamko la mabati basi angalau kweli kama tuna nia ya shule hii tui. Najua kuna namna unaweza kufanya. Lakini mimi niseme niwaahidi mabati ya vyumba hivi. Sasa hii itategemea na juhudi yenu. Juhudi yenu ya kufika mtambaa wa panya. Sawa? Mkifika wiki ijayo basi bati zitakuja. Mimi sileti bati mpaka nione hiyo hatua imefika. Mkifika hapo mje mniambie, sawa?
Sawa.
Kwa hiyo hiyo nimeitupia kwenu. Lakini kama alivyosema mkurugenzi, tunaomba muendelee tunajua mnachangia maeneo mengi. Tunataka kujenga kituo cha afya, tunajenga zahanati nyingine, sekondari kweli, lakini haya ni maendeleo yetu sisi wenyewe. Tukiamua kukaa chini tutakuwa tumejicheleweshea maendeleo. Lakini kwa namna moja au nyingine tutawatesa watoto wetu kukaa katika msongamano, na hivyo hata walimu wanapofundisha kuelewa mwanafunzi inakuwa ni shida. Kwa hiyo tujitahidi kuhakikisha kwamba tunarudi kwenye angalau idadi ile inayotakiwa ili mtoto awe na usikivu, lakini hata mwalimu apate mazingira mazuri ya kufundishia. Sawa ndugu zangu? Kwa hiyo sisi tunawaachia nyinyi ili na nyinyi mfanye ya kwenu na sisi tutafanya ya kwetu, ili tuhakikishe kwamba tunakamilisha hivi vyumba 8. Tukiweza kumaliza vyumba 8 hivi, tutakuwa tumepunguza watoto karibu msongamano wa watoto karibu 400 500. Angalau tutakuwa hatujafika kwenye kiwango kile kinachotakiwa na Wizara ya Elimu, lakini angalau watoto watapungua kutoka kwenye 100 na kitu, angalau wakaja hata kwenye 60 70 kwa darasa moja. Kwa hiyo kazi iendelee kama ambavyo tumesema, na sisi Tutaunga mkono juhudi zenu.
Walimu wa shule ya msingi Bondeni, wanafunzi pamoja na wanajamii wote ambao wako kitongoji cha Mlowo, napenda kutoa shukrani za dhati kwa bati hizi ambazo tumepewa. Tunatoa shukrani kwa mkuu wa mkoa pamoja nanyi pia ambao kwa ahadi ambazo mmetupatia za kuweza kukamilisha jengo hili ambalo likikamilika linaweza likapunguza upungufu mkubwa ambao tunao katika vyumba vya madarasa. Tunapenda kutoa shukrani zetu za dhati sana sana, tunashukuru sana na karibuni tena siku nyingine, isiishie leo tu, tunawakaribisha tena siku nyingine. Tuna mapungufu mengi ambayo yanatukabili kama changamoto ambayo inakuwa inaleta kama kikwazo kidogo katika swala zima la ujifunzaji, lakini najua tukishakamilisha kwa madarasa haya yataleta ufanisi mkubwa sana. Tunashukuru sana, asanteni.